Hapa mpaka wapi?
Ah, ndugu yangu mimi naingia hapo kata mifupa ya boko.
Mifupa ya boko kwenda kuvua ndo na migogo hiyo au?
Kuvua. Kuvua hii uone ndoano hii.
Kuvua huko huko.
Ndugu zanguni nyinyi,
Tunaenda kuvua ndoano sisi hapa, hii hapa hii. Hii hapa hii. Na mwenzangu hii hapa hii. Ndio tunaenda kuvua bondeni huko. Mifupa ya boko.
Mifupa ya boko.
Eh.
Ndugu zanguni, mifupa ya boko musiende.
Mimi baba mimi kule naenda. Baba kwa mimi napataga kitu kule kama kiuno. Au mgongo wa kambale.
Mifupa ya boko.
Eh.
Mifupa ya boko kule wewe kuna balaa kubwa, maana wewe ndo mkubwa, huyu akili zake na hamna kitu humo. Wewe ndo mkubwa. Ina maana kule mifupa ya boko kwenda musiende, nendeni hata Kikonga. Mifupa ya boko kuna balaa kubwa kule.
Sasa ndugu yangu, wewe unamuelewa anachokisema huyu? Mimi kila siku naenda, jana nimeenda, juzi nimeenda. Natoa ngoma kaa kiuno. Ngoma kweli nikienda 20,000 25 ile jambo la kawaida.
Ila rafiki yangu tungejaribu kumusikiliza,
Eh, bwana usisikilize maneno ya watu. Mimi ndo nakwambia mimi naenda kila siku daily.
tunaweza tukaenda huko jambo likatukuta balaa. Maana huyu anatoa mzee wa busara huyu.
Kikukuta nini bwana, mipango anapanga Mungu bwana, kitukuti chochote hapo sasa naingia zetu.
Rafiki yangu sio tukaenda tukakutana na balaa.
Wewe wasiwasi wako nini? Na kama ya uchawi naye tulia hapo.
Mi
Mazingira uchawi sitaki, nikananyosha tunyoshe.
Nyinyi vijana nyinyi. Wewe unasema umeenda toka sijui juzi, sijui jana, sijui lini. Mimi nakwambiaje? Wewe usiende. Msikilize mwenzio, usiende huko, kuna balaa kubwa huko, musiende huko.
endelea kumwambia jamani. Mimi namwambia kama
Ndugu zanguni, ndugu zanguni,
mimi namwambia tusiende, yeye anang'ang'ania tuondoke, tuondoke. Baba litakutukuta jambo.
Itukute nini? Wewe umezaliwa, mimi nimezaliwa, kufa kupo tu.
Jaribu kumsikiliza.
Bwana hawa wengine bwana achana nao bwana. Sijui mzee busara, sijui kichenchede, sijui nini, wao cheke tu, au cheketua. Haka anatuzingua.
Sasa usimwambie kichenchede. Sasa huyu kichenchede bwana, mzee wa busara bwana. Wewe muda mwingine huwa unaweka sawa akili zako.
Sasa kashakuwa kichenchede anatuzingua. Sasa
Mimi kila siku mimi nakwambia.
wewe katafutia wapi? Mimi kazi zangu ndo hizi na nimekuelekeza kule mtaani kule. Kazi zetu si ndo hii?
Kukataa mimi sijakataa kuondoka, umenielewa?
Ehe, eh.
Ila sasa tumekutana na mzee wa busara. Anatuambia kwamba kuna msiende huko. Sasa sisi tu tunang'ang'ania tuondoke tuondoke. Baridi sisi tunapambana tunatafuta kula, tuondoke.
Sasa si ndo maneno hayo.
Sasa nyinyi mzee limesema munaenda kuvua, nendeni, lakini mimi ushauri wangu mimi nishakupeni tayari. Kesho na kesho kutwa limetokea tuikutana na mzee fulani hajatugia ushauri aina yoyote. Ah, mimi nishakupeni ushauri. Sasa kama wabishi basi nendeni, kaombeni Mungu.
Oh, sina chia hii, unaona hii unachia hii kia hii.
Ah, nendeni.
Hii unachia hii, hapo lazima hii inatoka hii.
Sawa sawa kijana. Sawa sawa kijana, sawa sawa, huo ndio udume huo.
Oya baba, mimi nikipata kambale mkubwa
Nendeni. Nipitisheni na mimi hapa.
nitakuja ninunue mafuta kinani yale ya 500 yale, nitakaangize kaangize.
Ah, nipitisheni na mimi hapa nitanua.
Eh, ndo hivyo.
Nitanua na mimi hapa nipitisheni.
Tanunua eh?
Lakini ndio hivyo, hilo bonde sio hilo.
Lakini baba, hujamsikiliza huyu.
Baba sina kanyagia.
Nendeni, nendeni vijana, nendeni.
Oh, tuondoke, tuondoke.
Aise hapa tena ishatoka hii.
Nendeni.
Haya, wewe tia
Nendeni, ukutafuta jijua ni wenyewe.
Nendeni,
Mimi saa hiyo tena nipo, mimi sipo. Vijana wangu nyumbani mitalo anakula basi inshallah. Nyinyi nendeni na jeuri zenu hizo wapumbavu.
Nimekupata leo. Kwanza nimefurahi, pia nashukuru kwa sababu yaani ilikuwa kama utani, alafu sijaamini pia kama imetokea kweli. Lakini nimefika nyumbani, wazazi wangu wamenipa taarifa nzuri ambazo nimezipenda na nimefurahi nazo pia. Wameniambia kwamba umepeleka barua nyumbani. Kiukweli wameipokea wazazi wangu na wamefurahi na wenyewe pia, na ndio maana imenivutia na mimi kufurahi. Nakushukuru kwa kweli.
Usijali kwa sababu lengo langu halikuwa kukuchezea. Lengo langu lilikuwa ni kwenye kukuoa. Na moyo wangu pia ulifunguka juu ya hilo kwa sababu ya kukuoa tu. Basi nakupenda.
Nakupenda pia.
Nitashukuru kwa hiyo. Pia najikuta na furaha kubwa sana juu yako.
Unipiti mimi pia nina furaha, tena nina furaha kubwa, maana umewapita hata vijana wa hapa kijijini. Wengi ni waongo. Wamenidanganya sana kwamba tutaleta barua, tutaleta barua, lakini umekuwa ni jambo la ajabu. Wewe umekuja jana na umefanya kweli, yani nimefurahi. Kiukweli nimefurahi.
Usijali kwenye hilo. Na kitu kingine, Ambacho mimi nitakuomba zaidi. Unajua siku zote kwenye mapenzi watu wanapoamua kupendana ni kusikilizana pia ndio jambo la msingi. Kwa hiyo mimi na wewe sasa hivi tushakuwa kitu kimoja. Hata nikirudi kule majirani wenzangu nini, kwa sababu niliwaambia natoka kwa jambo fulani. Ah, na ulivyokuwa mzuri hivi.
Ina maana umewapa taarifa hadi marafiki zako huko?
Yes.
Una hatari.
Ah, nipo vizuri kwa sababu au vipi?
Uko vizuri kwa kweli.
Sawa. Basi poa, mimi nakushukuru kwenye hilo. I love you so much.
Yanaumiza moyo. Oh, mapenzi mama yanautesa moyo, yanautesa moyo. Oh, mapenzi mama.
Asante.
Mimi pia.
Oya, vipi?
Kwa vipi?
Fresh?
Fresh vipi?
Mbona kama hivyo nakuwa?
Kama hivyo vipi?
Echo. Wewe sikuelewi.
Unielewi nini?
Na maana haya ndo mapicha picha uliko unaniletea au sio?
Wapi?
Echo. Kwa ina maana haya ndo mapicha picha uliko unaniletea. Wewe sikutaki nini kwa sababu ya uboya au sio? Eh?
Jiheshimu.
Jiheshimu nini?
Huyu sio boya.
Tulia, tulia kwanza.
Usinishike.
Oya babu.
Jiheshimu.
Vipi kwani?
Oh, umeruhusika vipi kuichezea mwili wangu?
Sikiliza, wewe mke wa mtu, sawa?
Eh? Oya babu, tulia.
Inabidi uwe na tahadhari.
Tulia basi babu, mimi naongea na huyu Recho.
Oa, hebu elewa basi kwanza.
Oya mwanangu wewe.
Sikia.
Unataka vipi kwani?
Sikiliza.
Oya, sikia.
Kwani kizi?
Nyie ndo washamba kijijini,
Subiri.
Tulia kwanza
We
mnakuja kijiji.
sikiliza.
kizi.
Oya.
Ina maana uelewagi ama?
Kuelewa vipi? Oya sikiliza. Kwa hiyo ina maana yani kukataa kote kule. Mambo yote kwa sababu ya huyu mrembo sio?
Mrembo.
Oya sikiliza, sikiliza sasa nikwambie.
Mrembo.
Mimi mwenyewe hayo mambo ya bato nayaweza. Yaani wewe mtu unamkataa mtu wa shamba na kukubalia hawa chotara wa vitu vya mjini mjini. Eh?
Hebu kwanza nicheke. Mbona kama nataka kunifurahisha?
Ucheke nini sasa? Sio kukufurahisha, mimi nakwambia kweli, sikiliza. Yaani kwenye akili yangu sio mimi nielewa. Ushaichezea tayari au vipi?
Umeingia ruba ama?
Oa blaza.
Oa, sikiliza kwanza.
Sikia kizi,
Sikia, tulia. Oa, sikiliza blaza.
Sikiliza kwanza nikwambie.
Kizino.
Ngoja kwanza.
Sikiliza.
Kizino, umekuwa king'ang'anizi sana.
Tulia kwanza.
Kwa nini ukubali kuwa upendwi?
Ung'ang'aniziwa nini sasa?
Umekuwa king'ang'anizi, sikutaki.
Ung'ang'aniziwa nini sasa?
Sikiliza babu, mapenzi hayapo kwenye kufusiana.
Umekuwa kama ruba.
Sawa? Yaani mapenzi ni kupendana. Hakupendi wachana naye, tafuta mtu mwingine anayekupenda. Sawa?
Oa mwanangu, sikia, usiniletee uzuri uzuri jue.
Sikiliza, sio uzuri. Alafu ukiangalia, sikiliza, sio ukanichanganya.
Oa, usiniletee uzuri uzuri kwanza, toa sura yako nje. Yaani sura yenyewe unaonekana wewe na huyu wote wanatoa tupu ujue.
Sisi ndo watoto wa mjini tunatumia pesa, sio umeelewa?
Unaonekana una sura nzuri ujue.
Sisi ndo watoto wa mjini tunatumia
Hata
Toa sura mbele babu, hiyo
pesa.
kama akiwa
Achana
nikupige kibao
mzuri
nini?
sasa hivi.
amekuzidi.
Sikia baza nikwambie.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Kitu ambacho ninachopaswa kuelewa ni kimoja tu.
Mm.
Basi, kwamba siku zote mapenzi sio kufusiana.
Mm.
Alafu huyu binti ipo siku nyingi sana hapa kijijini kwenu.
Mm. Mm. Mm.
Sijui umeelewa? Wewe eti kwamba ungekuwa unamtaka, yaani unamkubali unamtaka.
Vidole babu, vidole.
Sio vidole, ni hivyo ungeenda kwao, ungetoa barua ungeoa, sasa ungekaa naye mimi nafikiri ningempata au.
Mm. Au vipi?
Lakini ndio hivyo, binti mzuri hivyo.
Kwa ushombe shombe yako. Sema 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 nini ujue? Mmefanana kwa sura tu mmefanana. Sema nini? Poa. Haina shida kwa sababu wenyewe wangu manake upo. Haina shida mwanangu, baridi.
Kwa kinakuuma sana eti?
Hapo wenyewe bado sijampeleka mjini.
Nimependa hiyo mwanangu.
Naondoka nayo.
Kinakuuma.
Poa poa.
Hilo kinakuuma.
Kwani vipi yule? Maana simuelewi, analeta depo gani hizo?
Achana naye bwana. Unajua hapa kijijini vijana wengi nimekwambia tangia mwanzo kwamba ni wadanganyifu na ni waongo sana. Yule alishanidanganya kwamba ananipenda na kila siku ananifuatilia, lakini lile jambo ambalo nilikwambia wewe, kila siku yeye namwambia, lakini hajawahi kufanya hivyo. Angefanya hivyo, kwani mimi nisingekataa? Lakini kila nikimwambia peleka barua nyumbani hataki. Mimi anazidi tu kunifuatilia njiani na kunibana bana njiani, mimi ananichosha. Kwa hivi ulivyotokea wewe na ukafanya vile nilivyokuambia, achana naye. Hata asikuumize akili.
Basi sawa, hakuna shida. Achana na shamba.
Yaani kila siku namhangaikia mwanamke mmoja tu mwanangu.
Kanyenga yenga kumugole ndamubwila nyeleke oyalimye anyeleke penya munani ndasimba ndabita mumugele chewe chewe ndalago wenda kila ngende kumulaba chewe chewe ndalago wenda kila ngende. We Kizino, leta mafuta huko.
Babu.
Naam. Kuna nini kizino?
Njoo.
Kuna nini?
Njoo kwanza. Nimevuruga hapa nilipo, yani hata sielewi babu.
Yaani nimekuita muda huu wote, wewe ulikuwa wapi?
Ah. Babu mimi sielewi.
Alafu umeenda bila kuniaga.
Kaa chini kwanza.
Hawa wajukuu wa kipindi hiki ndugu zangu. Niambie.
Yaani babu yani sielewi, nimevurugwa.
Kuna nini?
Ah, siamini kabisa ni nilichokiona. Afu babu muongo muongo wewe. Ah. Yaani mimi umenikalisha hapa siku ile tumelipua lipua mara tufanye hivi mara mimi sikiamini kabisa nilichokiona, siamini kabisa. Ah. Nilikuwa nakuamini leo siamini kabisa nilichokiona. Ah.
Umeona nini mjukuu wangu mpaka huniamini mimi babu yako?
Ah.
Eh?
Yule kijana niliyokuambia, niliyokuletea mashtaka siku ile hapa, niliyokuambia kijana aliyotoka mjini. Huwezi amini.
Ndio.
Leo nimemuona.
Wapi?
Nimemuona hivi first 11 na yule kijana niliyokuambia yule demu.
Yupi?
Yaani nimemuona leo first 11. Nimewaona na yule mwanamke nao kwambiaga yule.
Yupi?
Yule Lecho, si unajua mwanamke yule Lecho? Ina maana babu umenidanganya kumbe.
Usiwe na wasiwasi kijana wangu.
Ah.
Wewe nishakwambia hii ni himaya ya kwako.
Babu.
Sawa?
Watu wameshikana hivi wanaongea babu.
Isikutishe.
Isinitishe nini babu? Wakati jambo lishatokea, na nimemuona hivi. Au zile dawa babu umenidanganya, hazijafanya kazi.
Wewe umemwona kwa macho yako au macho yako yamekuwa na mawenge mawenge kidogo?
Nimemuona kwa macho yangu mawili haya, macho yangu haya babu, nimemuona kwa macho yangu mawili.
Hapana, wamekuchezea mchezo.
Ah. Siwezi nikaamini hapo babu.
Huwezi kuamini.
Kijana namjua mwenyewe, nimemuona kwa macho yangu na yule mwanamke.
Mimi usiwe na shaka yoyote, nitakutengenezea vizuri. Lecho si yupo?
Ndio.
Yupo.
Ndio.
Na yule kijana yupo?
Ndio.
Ah, hayuko sawa. Ameenda kwa kale ka mganga, mganga kamemdanganya huenda. Hapa hakuna mwingine, falume hii ni sisi tumeishika.
Babu, tufanye mimi nimekuelewa kwa ulioniambia. Ila sasa iwe vipi?
Ndio. Ndio.
Na mimi nipe angalau kidogo ili yule mwanamke Lecho anikubali.
Basi usiwe na hofu. Nitakupa.
Sawa.
Sawa? Nitakutengenezea.
Sio nifanye kama mwanzo tumefanya jambo mtu namuona tena ana babu.
Kwa hiyo wewe umeshaona kwamba nakudanganya. Usiwe na hofu mjukuu wangu.
Siwe
Wewe nenda. Mimi nilikuwa nafanya mambo yangu hapa na nimekutafuta.
ya.
Ako kama mwanamke kamekupeleka akili mjukuu wangu.
Ya. Mimi nataka baadaye nije kuwa Simba.
Ah, tulia mjukuu wangu.
Hata ukifa wewe mimi baadaye ile nakuja kulisi vitu.
Mikoba si ya kwako lakini.
Ya.
Haya.
Hapo mimi.
Nenda ukarekebishe huko mazingira.
Ah, ngoja kwanza niende msalani kwanza hapo unajua
Haya, wai najua utakuja kuajaribu, nenda.
kojo lilinibana. Haya.
Wajukuu zetu hawa jamani. Huyu mjukuu wangu atakuwa ameenda kwa mganga au atakuwa ameenda kwa shehe? Hili jambo inatakiwa nilifanyie kazi. Huyu atakuwa ameenda kwa mganga aidha kwa shehe. Na kama ameenda kwa shehe nitajua. Ila shehe naye hawezi kufanya haraka haraka hivi. Mganga naye mizimu itatoka wapi na wakati mimi ndo nimeishikilia ardhi hii? Ngoja nitaenda kuiuliza mizimu yangu. Nisikilize.
Sasa nataka nikupe nguvu usije ukaonewa. Sawa? Nakupa nguvu. Tayari umepata uwezo mkubwa sana. Umesikia kijana wangu? Umesikia?
Uko sawa?
Niko sawa